Kwanza napenda kuwashukuru sana kwa kutenga muda wenu kuja tena kwenye wizara yetu, na tunawategemea sana kwa yale tunafanya ili wafikie Watanzania, na hii ni hatua moja muhimu sana ya kuwasilisha taarifa kwa umma yale ambayo serikali inayafanya. Naomba kutumia fursa hii kutoa taarifa kwa umma kupitia vyombo vya habari mlioko hapa kwamba Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa mara nyingine tena imeandaa wiki ya kitaifa ya ubunifu inayoambatana na mashindano ya kitaifa ya sayansi, teknolojia na ubunifu maarufu kama MAKISATU kwa mwaka 2022. Wiki ya kitaifa ya ubunifu ni sehemu ya mikakati ya serikali ya awamu ya sita ya kuongeza hamasa ya matumizi ya sayansi, teknolojia na ubunifu kama nyenzo ya kutatua changamoto za kiuchumi na kijamii. Maadhimisho ya wiki ya ubunifu yanafanyika katika ngazi ya mikoa na taifa. Katika ngazi ya mikoa, maadhimisho haya yanaratibiwa kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Tume ya Sayansi na Teknolojia yani COSTECH, na programu ya Funguo chini ya UNDP kupitia kumbi za ubunifu, vituo vya ubunifu, taasisi za umma na binafsi katika mikoa husika. Aidha, uratibu huo unahusisha Ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia maafisa maendeleo ya jamii. Ndugu wanahabari, katika ngazi zote, mikoa na taifa, maadhimisho ya wiki ya ubunifu yanaambatana na matukio yafuatayo. Kwanza, kilele cha MAKISATU yanayolenga kupata washindi kwa mwaka 2022 katika ngazi ya kitaifa. Pili, majukwaa ya majadiliano kuhusu maendeleo ya sayansi, teknolojia na ubunifu nchini yanayohusisha watafiti na wabunifu, serikali na wadau mbalimbali wa ubunifu. Na mwisho, mafunzo na semina kwa wabunifu ikiwemo elimu ya ujasiriamali. Maadhimisho ya wiki ya ubunifu na MAKISATU yanalenga pamoja na mambo mengine kuibua, kutambua na kuendeleza jitihada zinazofanywa na wabunifu wa Kitanzania na kuhamasisha matumizi ya sayansi, teknolojia na ubunifu kwa maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Aidha, maadhimisho ya wiki ya kitaifa ya ubunifu yanatoa fursa kwa wabunifu na wagunduzi kujitangaza na kujulikana kwa wawekezaji, watumiaji wa bidhaa zao na wadau wengine wa ndani na nje ya nchi. Kauli mbiu ya kitaifa ya wiki ya ubunifu kwa mwaka 2022 ni ubunifu kwa maendeleo endelevu, yaani Innovation for Sustainable Development. Ndugu wanahabari, mikoa iliyofanikiwa kuandaa maadhimisho ya wiki ya ubunifu kwa mwaka 2022 ni pamoja na Dar es Salaam, Dodoma, Mbeya, Arusha, Iringa, Mwanza, wenzetu Zanzibar kwa ujumla wake, Tanga, Kilimanjaro, Morogoro, Njombe, Kagera, Mtwara, Kigoma, Mara na Ruvuma kwa mikoa upande wa bara, lakini Zanzibar kama sehemu ya muungano na wenyewe waliweza kufanya maandalizi yao kwa ujumla wake. Katika ngazi ya mikoa, maadhimisho hayo yalianza tarehe 27 Aprili 2022 na yanatarajiwa kukamilika tarehe 14 Mei 2022. Katika ngazi ya taifa, maadhimisho ya wiki ya ubunifu yatafanyika kuanzia tarehe 15 hadi tarehe 20 Mei 2022 katika uwanja wa Jamhuri hapa jijini Dodoma. Maadhimisho hayo yanatarajiwa kufunguliwa rasmi mnamo tarehe 16 Mei 2022 na mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Hafla ya kufunga itafanyika tarehe 19 Mei 2022 na itaambatana na kutoa tuzo mbalimbali kwa washindi wa MAKISATU, washiriki wa maonyesho na wadau mbalimbali. Mgeni rasmi katika hafla ya kufunga maonyesho haya siku ya kilele cha maonyesho hayo atakuwa ni Mheshimiwa Dr. Philip Isidori Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Narudia kuwakaribisha wabunifu na wananchi wote kushiriki katika maonyesho ya wiki ya kitaifa ya ubunifu pamoja na kilele cha MAKISATU yatakayofanyika jijini Dodoma. Aidha, napenda kutoa rai kwa Watanzania Kuendelea kutumia bunifu mbalimbali za Kitanzania katika shughuli za maendeleo ya kijamii na kiuchumi ili kukuza na kuendeleza bunifu na teknolojia hapa nchini. Asanteni sana kwa kunisikiliza.